Tunatambua sote jitihada kubwa ambazo serikali inafanya katika kuboresha mfumo wa elimu, haswa kwenye swala hili la miundombinu stahiki ya kuzalisha elimu bora, lakini pia serikali imejikita sana kwenye kuzalisha rasilimali watu iliyo bora ili tuweze kupata elimu bora katika sekta yetu ya elimu. Hatua hizi na nyingine ni ushahidi wa dhamira ya dhati ya serikali yetu ya awamu ya sita katika kuchagiza maendeleo na mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu, ambapo nchi yetu inahitaji maeneo hayo yaweze kuimarishwa ili uchumi wetu uweze kukua kwa dhati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyoelezwa hapa, kwa siku tatu mfululizo wanasayansi, watafiti pamoja na wabunifu na wadau wengine kutoka sekta ya umma na sekta binafsi wamekutana hapa katika ukumbi huu wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere na wamefanya mijadala mbalimbali sambamba na kubadilishana uzoefu, ujuzi, maarifa kwa lengo la kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kongamano hili ambalo sote tunafahamu kauli mbiu yake ilikuwa inasema matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na uchumi shindani, mijadala imejikita katika maeneo matano makubwa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mijadala hiyo imejikita katika maeneo ya matumizi ya maarifa asilia katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia mijadala ilijikita katika uendelevu na usalama wa chakula. Vile vile mijadala imejikita katika mbinu za kufadhili shughuli ya sayansi, teknolojia na ubunifu kuelekea uchumi shindani na endelevu kwa maana ya financing STI. Lakini pia mijadala ilijikita katika eneo la nne ambalo ni kukuza elimu ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kwa maana ya STEM, haswa katika kuendeleza uchumi stahimilivu, shindani na endelevu. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, mjadala hii ilijikita katika eneo la tano na la mwisho ambalo ni kuendeleza uchumi wa bluu. So tunafahamu eneo hili la uchumi wa bluu linaibukia na tunahitaji kutengeneza wataalamu mahiri ili tuweze kutap potential inayopatikana kutoka kwenye uchumi huu wa bluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mada kuu zilizojadiliwa, kongamano hili pia lilihusisha maonyesho mbalimbali ya matokeo ya utafiti pamoja na maonyesho ya bidhaa zitokanazo na ubunifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyowasilisha mkurugenzi wa COSTECH, mijadala hiyo na maonyesho hayo ya mwaka huu imezalisha mapendekezo mbalimbali na maazimio mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji kupitia wadau wa sekta ya umma na binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ni underline hapa kwamba utekelezaji wa maazimio hayo utahusisha both serikali kuu lakini pia private sector. Na hilo ni jambo la kushukuru kwa sababu ni mgawanyo wa majukumu ambayo serikali peke yake haiwezi kufanya. Tunahitaji pia baadhi ya majukumu hayo yafanywe na sekta binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kusema kwamba tutaweka utaratibu sahihi kwa ajili ya kuhakikisha masuala haya yanatekelezwa kikamilifu ili hizi siku tatu ambazo tumekutana hapa ziweze kuzaa matunda na isiishie tu kujadili bila kuwa na utekelezaji na kupiga hatua. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaambiwa katika majadiliano hayo wamekubaliana kwamba mwakani tutakapofanya kongamano kama hili tutaanza na kufanya tathmini ya utekelezaji wa yale ambayo yamekubaliwa katika kongamano hili la wakati huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimejulishwa pia kwamba baadhi ya mapendekezo na maazimio yanahusu moja kwa moja wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni la kwetu. Naomba nikuhakikishie mgeni rasmi kwamba mapendekezo haya yatafanyiwa kazi kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru wewe waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa uongozi wako thabiti haswa katika eneo hili la kuelekeza kwenye uwekezaji ambao unaendelea sasa hivi katika sekta ya elimu na pia sekta ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ikiwemo ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi na maendeleo ya mitaala. Na mambo haya yote sio tu kwamba yanachangia ongezeko la ujuzi kwa rasilimali watu, Bali pia mambo hayo yote yanafungua fursa mpya za kiuchumi kwa taifa letu.